Hizi ni picha za Rayvanny hapa akiwa na mwanamke wake Fahyma pamoja na mtoto wao Jaydan. Ni picha ambazo Rayvanny amezishare kwenye peji yake ya Instagram kwa lengo la kumwish mtoto wake Jaydan happy birthday. Leo anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. So Rayvanny ameandika tu, enjoy your big day son Jaydan. Dad and mommy tunakupenda, happy birthday King J. Please help us to wish our son. So ukiangalia hizi picha nafikiri kuna message unaipata hapa ya kwamba like father like son. Kwa sababu Rayvanny ni msanii. Angalia hizi picha Jaydan ambavyo anaweka pose humu ndani, kuna unyamwezi pia unauona hapa, namna ambavyo anavaa, nafikiri pia wanamsaidia kumvalisha, lakini ameweza kupendeza na zile kodi ambazo amepangiliwa. Kiukweli ni miongoni mwa watoto ambao unaweza ukawataja kama watoto wa mastaa wanaovaa vizuri sana. Ukipita hata kwenye peji yake iko safi sana, picha zake nyingi kali, nguo anazovaa na vitu vingine. So hizi picha ukiangalia hapa nafikiri ilikuwa ni special kwa ajili ya photoshoot ili kupost siku ya birthday, lakini you can see kwamba Jaydan ameshaanza kubeba unyamwezi kidogo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo anavirithi kutoka kwa pande zote mbili. Mama yake anapenda sana kuvaa, Fahyma page yake iko safi sana. Ni mtu ambaye anapiga picha. Kama unakumbuka kipindi kile wamegombana na Rayvanny, moja ya issue ambazo Rayvanny alizisema ni kwamba Fahyma anatumia hela nyingi sana kwenye masuala ya kwenda kufanya photoshoot, kununua na nguo na vitu vingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba baba msanii, mama ni modo lakini pia muigizaji. Kwa hiyo jumlisha hizi pande zote mbili, mtoto anabeba kote kote, unategemea nini? Kwa hiyo ukimwangalia Jaydan hapa unaona kabisa kuna unyamwezi ambao tayari umeshaanza kumuingia yeye mwenyewe kwenye damu yake, na ni kitu ambacho inaonekana anakifurahia kabisa, kwa sababu ukiangalia hizi picha, pozi ambazo Jaydan ameziweka zinaongea vitu vingi sana, au sio? So happy birthday kwake, kiukweli tunamtakia maisha marefu, na usishangae siku moja ukaona labda anakuja kufanya kitu ambacho baba yake anakifanya. Kwa sababu kwa dalili kama hizi nafikiri unamuona msanii fulani hivi ajaye baadaye. Anyway, inaweza kawa anasoma vitu vingine akisha kuwa mkubwa ama akachagua profession nyingine, lakini unaweza ukaona kama ni mtu ambaye masuala haya ya fashion na nini ni vitu ambavyo labda anavipenda toka akiwa mdogo, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.